Katika hali isiyokuwa ya kawaida, babu mmoja mwenye umri wa miaka 84, raia wa Kenya, ambaye aliondoka nyumbani kwake miaka 47 iliyopita, anawalaumu wake zake wawili kwa kutokuwa wavumilivu kwa kumsubiri hadi pale atakaporejea, badala yake wakaamua kuolewa zao. Babu huyo Peter Oyuka, mkazi wa kijiji cha Makale kilichopo huko Malava katika kaunti ya Kakamega nchini Kenya, anadaiwa aliondoka kijijini hapo tangu mwaka 1974 akiwa na umri wa miaka 37, ambapo anadai alikwenda kutafuta maisha ili kuja kuishi vizuri na wake zake hao wawili, akiwa sasa tayari ana umri wa miaka 84, lakini bahati mbaya akawakuta ameolewa. Hata hivyo, wanawake hao kinachoonekana ni kuwa baada ya kuwa wamevumilia bila kujua hatima yao, ndipo ambapo wao wakaamua kila mmoja kuendelea na maisha yake kwa kuolewa tena na wanaume wengine. Hapo walikosa kabisa mawasiliano. Babu huyo Peter Oyuka amefika kijijini hapo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo alikuta watu wengi wakiwa hawamjui na hata waliowaacha pia ni wachache sana ambao walikuwa wakimkumbuka. Katika sherehe za kimila za kumkaribisha mzee huyo kwa taratibu za kabila la Luhya, mzee huyo anasema anatamani sana katika mapokezi hayo angejumuika pamoja na wake zake hao ambao kwa sasa wanatumikia ndoa zao nyingine wakiwa na wanaume wengine. Akinukuliwa amesema kuwa natamani wake zangu wangekuwa hapa leo kunikaribisha nyumbani, alisikika mzee huyo. Hata hivyo pia inadaiwa kwamba mzee huyo naye amekuja na kijana ambaye amempata huko alikokuwa amekwenda, ambako yeye anadai kuwa alikwenda kutafuta maisha. Sasa ndio hiyo, mtu anakwenda kutafuta maisha, hakuna mawasiliano yoyote kati yake yeye pamoja na wale ambao amewaacha nyumbani. Mwisho wa siku yametokea hayo ambayo yametokea. Una maoni gani kuhusiana na hili juu ya huyu mzee? Malalamiko yake vipi? Yako sawa? Yuko sahihi? Ama pengine labda anataka kuwaonea hao wake zake? Hiyo nakuachia wewe. Unaweza kuweka komenti yako hapo chini, sisi itatufikia, tutaisoma. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa na simulizi mbalimbali. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch tu www.sns.co.tz.